Tabia au sifa ya ugawi. Hiyo huwa inakaaje? Tuseme kuna A, B na K. Hii itabadilika iwe nini? Itakuwa A, B ongeza A, K. Au A, B toa K. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni A, B toa A, K. Haya, tumeambiwa suluhisha. Suluhisha. Kuna ya kwanza, kuna 2, kuna 3, 2x ongeza 6. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni hii zidisha hii. Itakuwa ni 6x. Hii zidisha hii. Itakuwa ni ongeza 18. Sasa wacha ni onyeshane hii. Itakuwa ni 3 2x ongeza 3 6. Itakuwa ni nini? Itakuwa ni 6x hapa ongeza 18. Itakuwa ni hizo mbili. Itakuwa jibu ni 6x ongeza 18. Hii zidisha hii. Alafu ongeza weke hii pia hapo kando. Hii zidisha hii. Swali ya pili, 5 3a toa 8. Itakuwa ni 5 3a toa 5 8. Itakuwa ni 15a toa 40. Hii ndio jibu. Haya, 3. 1 juu ya 6, 18 a e y ongeza 42. Itakuwa ni 1 juu ya 6, 18 y ongeza 1 juu ya 6, 42. Itakuwa ni 3y ongeza 7. Kwa nini? E gawa e gawa na 6 1. Kwa hivyo inakuwa 1 juu ya 1. Hapa gawa na 6 3. Gawa na 6 1. Gawa na 6 7. Itakuwa ni hii ndio jibu. Kwa sababu imekuwa hapa ni 1 juu ya 1 na 1 juu ya 1 ni 1, zidisha 3y. 1 juu ya 1 zidisha 7 ni 7. 4. 8. 3 juu ya 4 ongeza 1 juu ya 2 ba. Ongeza 8 1 juu ya 2 ba. 8 gawa i 1, hapa inabaki 2. Hapa gawa 2 1 gawa 2 inakuwa ni 4. 2 zidisha 3 itakuwa ni 6. Ongeza 4 zidisha 1 4. Zidisha ba ba itakuwa ni e. 5. 5 itatosha hapo. 5 15 4 juu ya 5. Z toa 2 juu ya 3. 15 4 juu ya 5 z toa 15 2 juu ya 3. Itakuwa ni gawa na 5 1, gawa na 5 3. Hapa 12 z toa hapa 10. Itakuwa ni hii ndio jibu. Tuendelee. 6 x y toa 5. Utaandika hivi x y toa x 5. Sababu hii imeenda hapa alafu tumeweka pia hapa. Wacha tuandike inaitwaje hatua ya katikati. Itakuwa ni x zidisha e toa x zidisha 5. Hivyo. Kwa hivyo hata hii itaandikwa hivi. Kwa algebra watu andiki herufi alafu nambari. Watu naandika hivi. Toa 5x. 7. Z ongeza 6 v. Itakuwa ni v z ongeza v 6. Haya, Hii tutaiandikaje? Itakuwa ni VZ ongeza 6V. Hii ndio jibu. Aya, 8 ni hasi 7 2a ongeza 5. Itakuwa ni nini? Hasi 7 2a ongeza hasi 7 5. Ni 5. Hii ndio jibu. Ndio, hiyo ndio jibu. Aya, hii na hii itakuwa ni hasi 18a. Alafu hapa itakuwa ni hasi 35. Hii zidisha hii. Hii zidisha hii kwanza. Wacha niandike hatua ya katikati hapa. Kuna hasi 18a. Ongeza, ongeza, alafu kuna hii hasi 35. Itakaa hivi. Inakaa hivi. Kwa hivyo itakuwa ni chanya ongeza hasi au alama ya kuongeza weka, na ikiwekwa na ya kutoa itakuwa ni alama ya kutoa. Hii ndio jibu. Aya, 9. Hasi 3 4b toa 7. Itakuwa ni nini? Hasi 3 4b toa hasi 3 7. Aya, itakuwa ni hii zidisha hii. Hii ni hasi, hii ni chanya. Kwa hivyo itakuwa ni hasi 12b. Aya, toa hasi 21. Hii zidisha hii kwanza ikiwa hivyo pekee. Aya, alafu itakuwa ni hasi 12b ongeza 21. Itakuwa ni hiyo. Aya, 10 hasi. Aya, hasi alafu hii na hii. Ukipata hasi alafu hii inamaanisha maana yake ni kama ni hasi moja. Alafu 2k ongeza 3. Kwa hivyo ukipata kama hii huwa ni kama kuna hasi moja zidisha 2k alafu ongeza hasi moja alafu inazidisha 3. Itakuwa ni hasi 2k ongeza hasi 3. Itakuwa ni hasi 2k toa 3. Hii ndio jibu. Au unaweza andika, unaweza weka hii kwa hii, andike 2k alafu weke hii hapa, toa 3. Hii ni njia tu ya kuonyesha vile ambavyo swali inakaa. Acha tuendelee. Tunaambiwa suluhisha. Suluhisha 1 18 ongeza 3 x toa 7. Aya, tutaandika tena. Itakuwa ni 18 ongeza 3x 3x toa 3 7. Ni 18 ongeza 3x toa 21. 18 ongeza 3x toa 21. Hapa basi tunaweka zile fungu zinazofanana. Ni fungu gani zinafanana? Hii haifanani na yote, hii inafanana na hii. Haina x au y au kitu chochote. Kwa hivyo utaandika hivi 3x ongeza 18, kwa sababu hapa ni kama kuna alama chanya, toa 21. Itakuwa ni 3x. Hii toa hii itakuwa ni 3, hasi 3. Kwa nini? Hii nambari ni kubwa kuliko hii. Na ikiwa kubwa kuliko hii itakuwa tu ni hasi. Alafu hapa tunaandika. Ni hivyo. 2 22 toa 11 2y ongeza 10. Itakuwa ni 22 toa 11 2y. Aya, tukiwa na nambari kama hii, huwa unazidisha hii yote na hii na kile ambacho kiko hapa. Kwa hivyo utaandika ongeza hasi 11 zidisha 10. Utarudia hii alama, alafu uandike hii tena na hii. Aya, 22 toa 22y ongeza hasi 110. Haya, hapa 22 toa 22y. Haya, toa 110. Haya, tupeleke, weka fungu zinazofanana pamoja. Itakuwa ni hasi 22y ongeza 12, 22 toa 110. Itakuwa ni 110 toa 22. Hii inaweza andikwaje? Itakuwa ni 10 1 8, 8 na 8. Itakuwa ni hasi 22y toa 88. Kwa nini hii nambari ni ndogo kuliko hii? Hapa kulikuwa na hasi, tunairudisha hapa. Haya, hii toa hii ni hiyo ndio jibu. 3 5 toa 2. Itakuwa ni haya 5 hasi. Tuseme hapa kuna hasi moja. Ukionyesha hivi ni kama hasi moja. Toa 2. Itakuwa ni 5 hasi moja z, alafu alama ya kutoa, alafu narudia hii tena hasi moja 2. Alafu unaenda kwa hii. Itakuwa ni 5 hasi z toa hasi 2. Itakuwa ni 5 toa z ongeza 2. Itakuwa ni hasi z ongeza 5 ongeza 2. Itakuwa ni hasi z ongeza 7. Hivi lazima iende, lazima uandike kila hatua. Endelea na kuendelea na kuandika. Haya, hapa kuna 4, swali la 4, 3a ongeza 1 hasi 4a toa 7. Itakuwa ni 3a ongeza 1. Ila kile ambacho unafaa kushughulika na hii kwa hii swali ni hii. Hii ni kama kuwa na hasi moja. Hii hasi moja utafanya nini na utaandika 4a, alafu utaandika toa, utarudia hii alama, uandike toa, urudie hii hasi moja, uweke kwa mabano, uandike 7. Hivyo. Haya, 3a ongeza 1 toa 4a. Alafu hii zidisha hii kwanza, toa hasi 7. Haya, itakuwa ni 3a ongeza 1 toa 4a ongeza 7. 3a toa 4a ongeza 1 ongeza 7. Itakuwa ni hasi a ongeza 7. Hii ni a. A, sio 9. Hii ndio jibu. 5 4 4 b toa 6 ongeza 2 b ongeza 3. Haya, tutaanza na hapa. 4 4 b, rudia alama, toa 4 i 6, kwa sababu tunapeleka hii hapa alafu pia hapa. Haya, ongeza 2 b ongeza 2 3. Itakuwa ni 16 b toa 24 ongeza 2 b ongeza 6. Itakuwa ni 16 b ongeza 2 b toa 24 ongeza 6. Itakuwa ni 18 b toa 18. Na hiyo ndio jibu. Ndio, hiyo ndio jibu. 6 6x toa 7 toa hasi 5. Ndio. Haya, hapa 6x toa 6, utarudi hii tena 7, unarudi hii alama, alafu unaandika hii toa hasi 5.
Aya, sasa hapo utaandika nini? Utaandika 6x toa 42 ongeza, kwa sababu hizi mbili ni hasi 5. Itakuwa ni 6x toa 37. Hii ndio jibu. Kwa nini? Hii ni kubwa kuliko hii na ndo iko na alama ya kutoa. Itakuwa ni kama kutoa hizi mbili alafu kuweka hasi hapa. Aya, tuendelee. Kuna 7, 5 y toa 6 toa 2 y toa 9, 5 y toa 30 toa 2 y ongeza 18. Itakuwa ni 5y toa 2y ongeza 30 ongeza 18. Na nilipata hizi zote aje? Ilianza hivi 5y. Toa 5 6. Hasi 2y. Hii rudia alama, hii alama, alafu eka hasi 2 ongeza 9. Itaenda ikue 5y toa 30 toa 2y. Hii zidisha hii itakuwa ni hasi 18 hasi hivyo. Aya, hii itakuwa ni nini? Hasi 3y. Hii na hii itakuwa ni hasi 12. Hii ndio jibu. Aya, 8 2 7 z ongeza 8 toa 4 z toa 9. Aya, 2 7 z ongeza 2 8 toa wake. Hii ni kama kuna moja hapa. Kwa hivyo hii moja nitazidisha na 4 z, alafu hii alama nitarudia, alafu hasi 1 na 9. Itakuwa ni 14 z ongeza 16 toa 4 z, alafu hapa itakuwa ni toa hasi 9. Itakuwa ni 14 z ongeza 16 toa 4 z ongeza 9. Itakuwa ni, weka fungu zinazofanana pamoja, 14 z toa 4 z toa ongeza 16. Hapa ni kama naongea Kichina lakini huwa sijui kutamka. Inatamkwa aje? Z ongeza 25. Hiyo ndio jibu. Na leseni imeisha hapo. Asanteni.